Msikilizaji, nilikufahamisha kuhusiana na zaidi ya watu 90 kuuawa Duma, Syria, kwa shambulio ambalo linadhaniwa kuwa la kemikali. Lakini pia rais wa Marekani Donald Trump amekemea kuhusiana na shambulio hilo la kemikali ambalo limetokea kule Syria. Sasa najua kuna wengi ambao wanakuwa wanajiuliza au kuweza kujua historia ya Syria, nini ambacho kinakuwa kinatokea au kwa nini mara kwa mara Syria imekuwa na machafuko. Kwenye laini ninaye Sheikh Abdulrazak Amir Juma kama nilivyokufahamisha, na nakwenda kuzungumza naye kuhusiana na swala hilo. Sheikh Abdulrazak, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Habari za asubuhi.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, Sheikh Abdulrazak, kumekuwa na matukio mbalimbali kule nchini Syria, na tukiangalia tukio la hivi karibuni ni kuhusiana na shambulio la kemikali ambalo limefanyika, lakini pia tumeona kwamba marais mbalimbali wa mataifa mbalimbali wamekuwa wakimshutumu Rais Bashar al-Assad kuhusiana na matukio hayo kuwapelekea watoto kupoteza maisha, wanawake, lakini pia raia wengine wasiokuwa na hatia kupoteza maisha kutokana na shambulio hilo la sumu. Labda kwa muktasari, msikilizaji ambaye anatusikiliza, Syria, kwa nini Syria matukio haya yanakuwa yanatokea?
Kwanza ningependa kusema tu kwamba shambulio la kemikali ambalo linaonekana zaidi kuathiri watoto na wakina mama si shambulio la mara ya kwanza, ni mara nyingi sana, na tangu vita vimeanza pale Syria ni matukio ambayo yamekuwa yakijirudia sana, na mara nyingine serikali ya Syria inapinga kwamba inahusika moja kwa moja. Isipokuwa tunapotaka kulitizama suala la Syria lazima tulitizame sio kwa jicho la ndani tu ya Syria, tulitizame kwa jicho la nje zaidi. Na kikubwa ni kwamba tangu kuisha kwa vita baridi baina ya NATO na Waso mashariki na magharibi, tumeona kwamba Rais Putin alipoingia katika utawala aliahidi kurejesha heshima ya Urusi, na vile vile Trump ameahidi kurejesha heshima ya Marekani. Lakini kabla ya hapo Obama. Suala ni kwamba kila mmoja anataka kuonyesha zile nguvu zake. Hii kinachotokea Syria kwa hakika kina athari kubwa sana ya mapambano ya mataifa makubwa. Kwa hivyo utaona kwamba Urusi pamoja na Irani wakishirikiana na Hezbollah wako karibu zaidi na serikali ya Bashar al-Assad kuhakikisha wanailinda iendelee kuwepo. Lakini kwa upande mwingine utamuona Marekani na Saudia na baadhi ya washirika wake wanataka Bashar al-Assad aondoke. Sasa hii ni mivutano ya wababe katika kuonyesha nguvu zao. Na utakumbuka kwamba katika vita baridi ilikuwa ni vita vya kiideolojia. Marekani na washirika wake, yani NATO na Waso vile vile na washirika wake, wenyewe kwa wenyewe hawakupigana, lakini vita vilipiganwa Angola na katika nchi za ulimwengu wa tatu. Kwa hivyo tunayoyaona Syria ni hayo, na kinachotizamwa si demokrasia au si kwamba rais wa Syria ni mtu mwadilifu au si mwadilifu, lakini ni maslahi. Labda tu ningependa kusema kwamba siasa inayotawala dunia inatawaliwa na falsafa ya pragmatism. Pragmatism maana yake ni kutizama maslahi zaidi, kwamba tuna maslahi gani kuwa na fulani na tuna madhara gani kuwa na fulani.
Na Sheikh Abdulrazak, unadhani kuna mataifa mengine ambayo kunakuwa na machafuko lakini hatuoni viongozi wa mataifa makubwa wakiingilia? Labda kwa nini Syria inapotokea shambulio mara nyingi unakuta mataifa makubwa yanakuwa yanaingia kuzungumza?
Syria kijiografia iko mahala ambapo inalazimika iwe hivyo. Kwanza Syria inapakana na Israel. Israel ni eneo la mapambano, eneo la mapambano baina ya nchi za kimagharibi. Nchi za kimagharibi nyingi zinaitetea Israel, na utaona kwamba Marekani imetumia kura za veto mara nyingi sana kuilinda Israel, na umeona mapambano ya nchi za Kiarabu dhidi ya Israel. Syria ni katika nchi ambazo zimechukuliwa ardhi yake. Miinuko ya Jolani ni ardhi ya Syria ambayo imo katika mikono ya Israel, lakini kuna Umoja wa Mataifa huko katikati pale katika kuona kwamba kunakuwa na usalama. Kwa hivyo jiografia yake ni tatizo, na kuna tatizo kubwa zaidi pale. Tatizo kubwa ni kuwepo pia kwa watu ambao wanaitwa ni Makurdi. Kuna Makurdi wa Syria, kuna Makurdi wa Irani, kuna Makurdi wa Uturuki.
Hawa ni watu ambao wanataka kutengeneza nchi inayoitwa Kurdistani kaskazini mwa Syria, kaskazini mwa Iraki na kusini mwa Uturuki. Ulimwengu siku nyingi sana umekuwa wa kimagharibi ukipigania kuona hawa pia wanapata uhuru. Lakini kubwa zaidi ni kwamba machafuko katika Mashariki ya Kati yana maslahi na ulimwengu wa kimagharibi, kwa sababu lazima tukubaliane na dhana ya ubeberu kwamba bado ipo na bado watu wanapigania kuona kwamba wanaweza kuchuma maslahi ya ulimwengu wa tatu. Na pengine ningependa tukugusia kitu kingine. Sasa hivi kutokana na misimamo mikali ya Trump ameweza kuwasha moto zaidi juu ya tatizo hili, kwa sababu matatizo ya kidiplomasia yanayotokea baina ya Urusi na Marekani yanamfanya Urusi na yeye ajitahidi kuonyesha misuli yake katika maeneo kama yale. Ndio utaona hivi karibuni amekwenda amefanya ziara Uturuki, ameahidi kuisaidia Uturuki gesi, ameahidi kuanzisha kinu cha nuclear energy na vile vile kwenda kukutana na kiongozi wa Irani. Utaona kwamba hapa panatengenezwa nguvu fulani na makubaliano fulani ambayo yanaweza kuwa ni tishio kwa upande mmoja wa Trump na Marekani. Lakini wakati huo huo utaona ziara ya kwanza kabisa ya Trump kutoka nje ya nchi yake baada ya kuchaguliwa, alikwenda Saudia, na alipotembelea Saudia baada ya Trump imekuwa na mabadiliko makubwa sana sana ya kisiasa, hata ya kiitikadi, hata curriculum na syllabus zao zimeanza kubadilishwa sasa hivi na kuanza kuruhusu hata wanamuziki wa Kimarekani kuweza kutembelea kule na kuhakikisha kwamba ni mshirika mkubwa ambaye anaweza kuleta ushawishi kama ambavyo Urusi na yenyewe pia ina washirika ambao wana ushawishi katika Mashariki ya Kati.
Katika haya ambayo yanaendelea kutokea Syria, unadhani ni nani wa kuweza kunusuru?
Kwa hakika, kwa sababu wanaopambana ni wababe, na tatizo kubwa tulokuwa nalo ni kwamba demokrasia ya kweli haipo duniani. Na kwa nini Urusi yuko tayari kwenda kushirikiana na Uturuki kwa ajili ya masuala ya kinu cha nyuklia? Ni kwa sababu ana kura ya veto katika baraza la Umoja wa Mataifa, na Marekani vile vile ana kura ya veto. Kwa hivyo mimi nadhani wababe wakikaa chini wakiamua kufanya suluhu katika hili jambo linawezekana, kwa sababu hivi ni vita vyao, lakini nje ya ardhi yao. Hili ndio tatizo la msingi.
Na tukiangalia kwamba wameshutumiwa Urusi pamoja na Iran kuhusika na shambulio hili, labda kuna chochote ambacho kinashabiana katika hilo?
Masala ya kushutumiana, na hasa kama nyie waandishi wa habari mnafahamu kwamba vita vikubwa zaidi huwa vinafanyika katika habari, yani katika vyombo vya habari na katika kutoa taarifa na katika propaganda. Inawezekana ikawa ni kweli, inawezekana ikawa si kweli, lakini vita lazima viambatane na propaganda, na propaganda anaishawishiwa zaidi ni mtu wa chini kama mimi na wewe na mwingine, kuona ubaya wa upande wa pili. Na kwa hivyo ni vigumu sana kuthibitisha kwamba ni kweli au si kweli. Adui anaweza akafanya jambo kisha akakurushia wewe zile tuhuma ili akushinde kisaikolojia na kushawishi ile public opinion au kuonekana kwamba wewe ni mtu mbaya. Kwa hivyo katika hivi vita vya katika habari na propaganda, mara nyingi sana ni vigumu sana kuthibitisha, ila pale patakapofanyika utafiti huru usiotegemea upande wowote ule.
Kuna jambo lolote ambalo wananchi wa Syria wanaweza kulifanya kwa ajili ya kunusuru hayo?
Wananchi wa Syria kwa hakika wamekuwa sasa hivi, kwa sababu ya unyonge wao na serikali yao, kuhitajia nguvu za nje kuhakikisha kwamba mamlaka inaendelea kuwepo, kwa sababu ukweli ni kwamba lau kama Bashar al-Assad angeachwa peke yake asingeendelea kuwepo katika ule utawala. Na mimi hapa napenda kusema kwamba hatuzungumzii kwamba ni mwadilifu au si mwadilifu. Panapokuwepo na mapambano kama haya, hapatizami uadilifu, panatizamwa yuko na sisi au hayuko na sisi, ana masilahi na sisi au hana masilahi na sisi. Kwa hiyo Bashar al-Assad na serikali yake inahitajia msaada wa nje, na mara nyingi sana Waswahili wanasema mdomo wa kula una haya, hawezi kupinga. Kwa hivyo wananchi wa ndani ya Syria kama wananchi sasa hivi Hawana ushawishi wa kusema ndio au hapana. Maamuzi yao yanatoka nje zaidi kuliko kutoka ndani.
Aha. Tumeona pia kuna baadhi ya nchi ambazo walishawishiwa na kuweza kumpinga na kumwondoa rais, kwa mfano kule kwa Gaddafi. Unadhani kwamba kutolewa kwa Bwana Assad katika nchi ya Syria anaweza akawekwa pandikizi kwa ajili ya kutawaliwa?
Kwa ujumla, labda kwa mtu ambaye anayefahamu historia ya Syria tangu alipokuwa baba yake Hafidh al-Assad, Syria ni nchi ambayo ilikuwa ina mrengo wa kijamaa. Na watu ambao wana mrengo wa kijamaa ni watu ambao mara nyingi sana wanawekeza katika jeshi kuliko uchumi wa wananchi, kama unavyoona Korea Kaskazini na nchi nyingine. Na ilikuwa na nguvu sana yenyewe na Misri wakati wa Jamal Abdel Nasser. Katika nchi za Kiarabu ni nchi ambazo zilikuwa zina nguvu sana sana sana. Nchi za kimagharibi zilikuwa hazina mvuto sana na hizi nchi ambazo zina mrengo wa kikomunisti. Sasa kwa ujumla, tatizo kubwa tulokuwa nalo katika ulimwengu wa tatu, viongozi wetu wengi ni mapandikizi, na asiyekuwa pandikizi huwa anabanwa sana. Yaani mnaweza mkamchagua nyie, lakini akaendeshwa na IMF na World Bank na nchi za kimagharibi. Kwa hivyo tunachokitarajia sisi, kama ataangushwa, bila shaka patateuliwa watu pale wa kupigania, wa kugombea, hatimaye hawawezi kushinda kama hawana misaada ya nje kuhakikisha kwamba wanashinda. Na mfano mzuri tu, tizama tu ile Iraq. Iraq ni nchi tajiri sana kwa mafuta, lakini ni katika nchi maskini sana sasa hivi. Tanzania inapata umeme, huduma ya umeme, afya, elimu kuliko Iraq. Iraq ambayo ilikuwa ni nchi yenye neema na bado ni nchi ambayo ina rasilimali nyingi sana ukilinganisha na nchi nyingi za Kiarabu. Lakini waliokuwepo pale ni watu ambao kila leo safari zao ni kwenda Marekani, kwenda nchi za kimagharibi, kwenda nchi za Ulaya. Ni watu wanaochukua maagizo kutoka nje, na Marekani bado haijaondoka, ina majeshi pale takriban zaidi ya 6,000. Kwa hivyo nadhani hawawezi kuachiwa hivi hivi, na lazima tuelewe jambo moja kwamba Israeli inafurahia kuvunjika kwa majeshi makubwa ambayo yalikuwa ni tishio kama jeshi la Syria ambalo limevunjika sasa hivi, kama jeshi la Iraki ambalo limekufa, lakini vile vile kuna tishio jingine, jeshi la Misri ambalo kwa hakika utawala wa Misri hautishii sana, lakini pindi panapopatikana nguvu kama hii ya Warusi kuingia, inakuwa vile vile ni tishio kwa watu wa Israeli, kwa sababu Israeli siku zote imekuwa ni tishio kwa Waarabu pale katikati, na ni nchi ambayo ina nguvu kubwa za kijeshi. Lakini panapoungana Irani, Uturuki, Syria, inakuwa haiko katika hali nzuri na matarajio na uvumilivu. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho naweza kukiona katika hali kama hiyo. Kwa hivyo vibaraka ni sunna, ni hali ya kawaida katika ulimwengu wa tatu.
Sheikh Abdulrazak, nikushukuru sana kwa maelezo yako mazuri. Naamini kwamba Watanzania watakuwa wamesikiliza na watakuwa wameelewa sasa nini ambacho kinaendelea huko Syria.
Na asante sana, shukrani.
Shukran sana. Na msikilizaji.